Nayo kaunti ya Samburu imezindua mpango wa kidijitali wa ukusanyaji ushuru ili kuziba mianya ya ufisadi pamoja na kuongeza mapato.
Na mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Refu wafugaji na wakazi wa kaunti ya Samburu wamekuwa wakilipa kodi pasi kutumia mfumo wa kidijitali, hali iliyotoa mianya ya ufisadi na kuizuia kaunti ya Samburu kutimiza malengo yake ya ukusanyaji wa mapato ya kaunti.
Mbeleni tulikuwa tunapoteza milioni za pesa kutumia manual
Mimi kabla sijaongea, nataka ni introduce wale ambao tumekuja na wao.
pay, paying through the manual system, lakini sasa kwa vile tunaanza kutumia e-pay system, tunaona kwamba tutaweza kuziba zile mwanya na pia tuweze kurealize ile potential yenye tuko naye kama county.
Vile mlisikia, mimi naitwa Stephen Ledamanya, mimi ndio speaker wa County Assembly of Samburu. So nianze na County Assembly, tuko na directors
Mpango huo wa SuperPay ulioasisiwa na kampuni ya Jambo Pay unalenga kuisaidia kaunti hii kuziba mianya ya ufisadi na kuongeza mapato.
Projection, tuna project kwamba mwaka huu, because mwaka uliopita tuliweza kufanya 97%, that is 226 million, na tarajia that huu mwaka tuta double.
In a partnership with the Samburu County Government in launching this. We keep realizing a national government's move to digitization of payments, and are happy to be at the forefront, pulling together to towards deepening of digital payments and digital transactions across the country.
Kama mpango ilikuwa ni utafute pesa ukule, hiyo mimi nimekataa. Hii system ni mwaka yetu moja na nusu tangu tupate kura na tumeleta. Huwezi niambia hii system ilikuwa imekosa mguu miaka 10. There was a reason haikuwa inaletwa. Iko wanaume walikuwa wanakoroga pesa kidogo ya county, na mimi nimekataa. So SuperPay, mimi nauliza tu wewe peke yako. The only thing I want to ask you, isikuwe ni system inakuwa inafanya asubuhi, jioni inakufa.
Hifadhi ya Kitaifa ya Wanyamapori ya Samburu tayari imeanza kutumia mfumo huo. Ni mpango unaolenga kuwafikia uadilifu wa ukusanyaji wa mapato ya kaunti. Bonface Barasa, Runinga Citizen, Hifadhi ya Kitaifa ya Wanyamapori ya Samburu.